Guys, LUCIANA Creative ameweza kujitoa kwa drama ya Muhia wa Maingi, lakini Muhia wa Maingi ni kama amekatalia kwa ile situation, yaani amekataa ku move on. Mi nahuanga nawaambia hivi jamani, saa zingine kuwa na akili jamani, wacha kushinda ukipost vitu za upuzi, because tell me why that Muhia wa Maingi ameweza kupost hii video alafu akaquote hivi that to my son Ryan, I may not be in your life currently, yaani sitakuwa kwa maisha yako leo and I may not be with you when you grow up, but one day you will see this particular video and know that I tried my best to be a perfect dad, but your mother did not give me a chance to be a father.
Ya basin hapo.
I was not given a chance to see you. I think that is evil. Ni kiundu diabolical. Ni kuwa very petty, eh? Kuna mtu ameniambia niweke nyahunyo ya masikio amelipa. Oh, very nice. Because hii ni kukua petty. Unashinda ukifuata ex wako aje. Kumbuka ati hii ni machungu ya Father's Day. I don't understand. Leo tuko Tuesday lakini bado machungu uko nayo jamani. Alafu kwani lazima ushinde ukipost kwa social media? Lazima ushinde ukipost. Sasa una post ili tufanye nini? Akapost ka video ambao ni mtasikiza na mtaweza kukuja kujua Muhia wa Maingi haja move on but Luciana ame move on. Inasemekananga hivi, when a lady decides to move on, she moves in completely. Na anasahau mambo ya ex wake, ile mateso ambayo alikuwa amepitishwa. Usiende ukate ka video kazuri ama ka video ambao ulikuwa umepraisiwa wakati mlikuwa poa, alafu ukuje kutuwekea kwa social media udhanie ati tutaanza kusema oh, we uko mzuri, Luciana ni mbaya. Ah, tunakujua because ulibomoa marriage ya kwanza, sasa uko ya pili, ukabomoa, sasa uko ya tatu. Hai, we winaga problem. Uko na gashigo mahali na hii gashigo lazima ichunguzwe. So guys, let me play a video here.
Kwa bed. Used to bring me a basin hapo kwa bed.
Cry. What would you like to tell me for
Huyo ni Muhia wa Maingi. Kwanza ukiangalia hiyo video ako na ile earring ya mashoga. Ukiwahi ona mwanaume ako na ring kwa masikio moja, kwanza hii githemba, hii ring hiyo ni ya mashoga. That is the thing, si nimewaambia ni gashoga. Ndio maana huanga kanaharibu marriages day after day because ni gashoga. Ni gashoga. Ah, hiyo bado haijaingia. Kuna mtu amesema wekelea ya mgongo vizuri. That's one. Because tell me why unaenda tu unakata ka video kale kazuri wakati you are being praised, afu unakaekelea, afu unataka tu tusahau kuna siku ulikuwa unataka kukata susu ya mtoto, ukachukua makasi ulikuwa unataka kukakata. Sijui ni depression ulikuwa nayo, sijui ni nini. By the way, huu mzee wa kawig na anavalia kawig, tukumbuke hivyo. Before ninyolewe nilikuwa nataka kukugawia nywele yangu, then nikakumbuka, ai, wale watu ambao wako na nywele poa hawazihitaji, wanataka kunyoa kiparagoto. I had good hair. Nilikuwa nataka kugawiwa Muhia wa Maingi because huyu jamaa ameteseka, nywele imekuwa mbaya, break up ni nyingi na anaendelea kuvaa kawigi. Nege situation, nege situation. Sikiza this particular video.
Being
For about today.
I won't say I'm a good parent, father, but what would you like to tell me for the 2 years?
What I would like to
Especially for this one yenye tumekuwa na Ryan.
Hey, mimi one thing I want to thank you because you do so many things that other men don't do. First of all, naweza enda na nichelewe when need be. Sisi eti nachelewangwa, you will take care of my son. You will change his diapers.
You will cook for him. Like hata tukiwa na wewe kwa bed, you will wake up in the middle of the night kwenda kuangalia kama huyu kuna maziwa unaweza patia mtoto, na si eti niko mgonjwa. Babe, vile nilizaa huyu mtoto ulikuwa unaniosha, unaosha kidonda yangu. Like you really did take care of me in a way that nobody in my family has ever did. Like my mom, even my mom and my dad have never seen me nikiwa kwa ile situation yenye nilikuwa. I was given a bed rest. We didn't even have money like to employ people to look after me. And oh my God, I want to cry.
No cry.
Like
It's okay.
But you took that
So kuna kitu ambayo imenijaz that Team Kanaite and Luciana huanga hawekaweki wa mtu ako na maujinga kaa hizi. Wameingia wakamwambia, kwani hujui mahali unafaa kupeleka hii kesi? Si upeleke huko kwa mahali watoto huanga wanaangaliliwa. Mbona wanakuja kutuletea hivi? Alafu saa kuna Kale amesema, ah, it's like I'm toxic the way I am enjoying this particular guy suffering. Ah, ati I wish my ex can learn from Sorghum of many anipost ingĩtheka ta hiti. You know, nĩ kĩũndũ very diabolical. Rosie amesema lakini you can be a drama king yo, ungepost Ryan peke yake, mbona unapost Ryan na mamake? Nĩ kĩũndũ disgusting. That one is for Sorghum of many. Hey! Naona hapa comments ni kibao ambazo wameweza kupasha hii team, wakamwambia sasa kwanza kuna huyu anaitwa Nishkalo amesema sisi tunagojea episode pale jioni ya team K90. Hii mauchungu uko nao sijui utapeleka wapi. Wewe na Karangu you fall to the same WhatsApp group. Nĩ kĩũndũ disgusting. Guys, by the way, hiyo si video ya kwanza, kulikuwa na video ya pili.
Responsibility.
Kulikuwa na second video. Na hii video sasa, hii video watu wameweza kuchekelea Karangu, wakasema at least Sorghum hapo kuna ka maturity kidogo, lakini Karangu it's worse. Nataka tusikize.
Part of having kids with two different women?
I don't count them like kids from different mothers. I just count them as my kids. And that's why I don't care about their mothers. Hmm? Yeah, I care about my kids. Their mothers can go and get married to someone else, but my kids will remain to be my kids. So, for heaven's sake,
Tunajuanga sauti ya mtu anataka kulia kahaha. Diabolical mzee Habakuku. Habakuku, you are not getting out of this. Wewe sikiza.
Ask me about my Kids.
kids.
It's challenging it itself. Before I even go into details, ni challenging sana. Kitu ya kwanza, it's me getting another third person, like me dating. It is always so hard because that person they have now to get into e aspect ya there's two women and two kids. So unasikia wengi wakisema where two women failed, can I really succeed? So hiyo ni ya kwanza, inaku affect ya dating life yako vibaya sana. The other thing is the aspect of competition.
Mi kulingana na mimi, Muhia hapo amejibu kama mtu mature kiasi. When you compare Muhia wa Maingi na Karangu, I think Karangu hapo umefail. Kuna mambo zingine husemangi kwa social media. Na I know kuna kitu inaitangwa ukweli ambayo usiwahi ongea ukweli kwa social media, you will fail na you will never win that particular discussion. Kitu ingine, usiwahi leta marriage yako kwa social media. Haki ya Ngai, hata kama ndio unatumia kufanya nao biashara, kufa njaa. It's important because wakati unaileta kwa social media, never break up. Utawekelewa vita, utaishi ICU. Utaenda pale Kamadora. Very nice.